Moja tu. Ukimsikiliza yule mtu ana lafudhi ya mikoa ya kusini, na mimi kwa sababu natoka huko niliumia sana kuona tunapataje mtu mjinga wa kiasi hiki. Sasa anamtaja mtu ambaye hajawahi hata kumuona. Au ni Arusha, alafu mtu anakutaja kama amekuona unashuka kwenye gari Magomeni. Halafu sasa hiyo lafudhi yenyewe ni ya Mtwara au Lindi. Nilichukizwa kusema ukweli, kwa sababu nyumbani kwetu hawatoki watu wajinga kiasi hicho. Kwa hiyo
Unaweza ukamweka pia wazi ni
sijui, mimi nimetumia voice note tu, naweza kukwambia tu mtu alionitumia wa kwanza voice note ni Jerry Muro. Kanitumia voice note tena kaniandikia, bwana mtu wa kwenu huyu. Nikasikiliza hiyo kitu niliumia. Hicho niumia kwamba huyu lafudhi hii inatoka Mtwara au Lindi. Nimeumia. Sasa mbona anakuwa mjinga? Sababu anafanya kitu ambacho hajawahi kukiona.
Na yote ilikuwa ni lengo ni
CEO, kabla ya mchezo pia ulisema kwamba uwanja unalindwa, ulikuwa na tafsiri.
Yes, hiki unajua ni kituo cha ulinzi. Hapa tulipo ni ndani ya kikosi cha jeshi 836. Kwa hiyo hapa kulinda ni kitu cha kawaida. Isipokuwa tukiwa na mechi ulinzi unaongezeka, ndio nilichokisema, ni hali ya kawaida tu. Sasa tunajua timu zetu zimezoea kulinda sijui vyumba sijui nini. Sasa tuwezi kuruhusu raia walinde ndani ya kambi ya jeshi. That's it.
Jemedari, mara nyingi inapofikia daraja la kati imeweza kuizuia hizi timu za juu, huwa wanazungumza sana maandalizi mengi makubwa yanakuwa nje ya uwanja, yanazungumzwa mengi sana. Nyinyi maandalizi ya kuelekea mchezo huu yalikuwa ya kiasi gani?
Hatukupata tayo ya muda mrefu kwa sababu tumecheza mechi tarehe 7. Tena tumechezea Arusha. Wachezaji wamesafiri siku hiyo hiyo, baada ya mechi wamefika hapa asubuhi ya tarehe 8. Tarehe 9 wamefanya mazoezi, tarehe 10 ndio leo tumecheza mechi. Hata maandalizi ya ndani tu ya kiwanja pia yalikuwa kwa kiasi kidogo, lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu ndio fixture ilivyo. Tumecheza leo, tunacheza mechi tarehe 13 na Singida. So lakini swala sidhani kama kuna maandalizi sana nje ya kiwanja. Hizi games kwa sababu kubwa nimesema ni A games. Lazima mtatoa bonus ambayo labda extra bonus, mtawaambia wachezaji wenu, jamani, leo mkishinda kuna kiasi hiki tofauti na mechi zingine. Huo ndio mfumo wa mpira wa nchi. Hata kucheza mashindano makubwa kuna bonus tunazisikia. Wote sisi tunaishi dunia hii, tunasikia leo wamepewa bonus kubwa. Hata wakicheza wao kwa wao, Simba na Yanga, bonus zinakuwa tofauti, sio? Mimi nimekuwa kiongozi wa Azam FC, tulipokuwa tunacheza na Yanga na Simba, bonus zilikuwa tofauti tukicheza na Mgambo shehe. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo hata tukicheza na Yanga hapa, bonus leo ilikuwa tofauti.
Jemedari.
Tofauti kabisa. Yes.
Labda ongezeko la bonus kwa mechi hii ilikuwa asilimia ngapi?
Wala sio asilimia nyingi sana. Naweza kupika hata 1500.
Jemedari.
Yes, sio nataka pointi tatu. Hivi pointi tatu za Yanga nyinyi mnaona ni za kuokota tu kama wacheza na Namungo bwana? Ha? Sio kweli, pointi tatu za Yanga ni ngumu kuzipata. Sio, hata hii pointi moja watu wanaililia waipate shehe. Kwa sisi tumeipata, ndio maana nimekuambia tumefurahi sisi.
Mchezo wake wa kwanza huwa na sare.
Sisi hatujui, hatuhesabu mechi za Yanga, sisi tunahesabu za kwetu tu.
Unaweza pia ukamgusia mwamuzi wa mchezo wa leo hii Ahmed Arajiga kwa namna ambavyo
Kiwango cha kawaida. Arajiga is the best referee we have in the country. Kwa sababu ya makosa tunayoona kwenye mechi kila siku. Unajua kuna marefa wanafanya makosa kila siku, kila siku. Lakini Arajiga pamoja na kwamba anachezesha mechi nyingi sana za Young Africa, lakini leo amechezesha kwenye standard nzuri tu ya kawaida. Sisi we appreciate alichokifanya, tumtakie heri.
Jemedari, sasa mimi nikikuvua kofia ya CEO nikikuvisha kofia ya uchambuzi. Leo Yanga walikuwa bora upande gani? Na wapi walipofeli kuweza kupata bao? Kiuchambuzi sasa.
Kwenye kufeli kupata bao kwa sababu ya ubora wa JKT, kwa sababu JKT walikuwa wanacheza low block. Ukiangalia walikuwa wanacheza kwa kutegemea na mashambulizi ya kustukiza, lakini hakukuwa na movement nyingi sana mbele ya goli, matumizi mabaya ya nafasi. Mzize alipata nafasi ya wazi ambayo angeweza kufunga. Nafikiri the most clear chance ilikuwa ile, alafu inakuja ya Kada na labda ya Gama Matiko kwenye mechi. Lakini timu kama Yanga kwa standard iliyokuwa nayo, open chance au big chance ambayo ingeweza kuzaa bao ni hiyo moja. Kwa hiyo hakutengeneza nafasi nyingi. Usipotengeneza nafasi za kutosha, huwezi kupata hiyo advantage ya kuweza kufunga. Kwa hiyo shida ilikuwa ni how to break hiyo mistari miwili ambayo JKT walikuwa wanaiweka nyuma pale. Sio kwa sababu JKT ulikuwa unaona Gama Matiko jezi namba 7 peke yake anabaki anakuwa isolated. Watu wanaenda kumuunga mkono pale wanapopata mpira in transition. Otherwise wao wako lazi kucheza chini huku, ndio comfortable wakicheza huku chini. Hata hiyo nafasi ya wazi kutokana na madhambi au makosa ya nahodha wao Mutalemwa. Vinginevyo hakukuwa na chance ambayo unasema hii ni chance imetengenezwa na Young Africa wenyewe. La movement zilikuwa ndogo sana.
Tuhesabu rasmi dakika.